Hali ya hatari ni kwa Mkristo kukaa na kubali hali ya mateso bila kushindana na shetani. Katika vitu vigumu, wakati mwingine maombi ni magumu sana, ama ni kazi ngumu sana.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Ndio maana unakuta wengi hawakimbilii mahali ambapo watajengewa mazingira ya kusimama wao kama wao.
Yes. Yes. Amina.
Wanakimbilia mahali ambapo ataguswa na mambo yataishia hapo, aendelee kwenda na ushenzi wake, aendelee kwenda na ujambazi wake, aendelee kwenda na ulevi ama mambo kadha wa kadha yanayofanana na hayo.
Yes. Ndio. Kabisa. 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 Yes.
Bwana Yesu asalie sana.
Amina.
Lakini hiyo ni hali ya hatari.
Yes.
Ni vyema sana ukawa unakimbilia mahali ambapo kwanza, kabla ya kuonyeshwa zile ishara na maajabu, unaanza kujengwa namna ishara na maajabu hayo yanavyopatikana.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Na ukishajengewa mazingira hayo, hauwezi ukawa ni mtu wa mashaka mashaka katika uponyaji unaotokea kwa wengine, katika uponyaji unaotokea kwa baadhi ya watu, yamkini ambao umewakuta na hata wale ambao wamekukuta.
Yes. Kabisa. Amina. Amina. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi mengi.
Yes, yes, yes.
Kwa hivyo mateso ambayo uko nayo, na wakati mwingine upo sehemu sahihi ya maombi, ni wewe umeamua mwenyewe.
Yes. Yes. Amina. Kabisa.
Hali ile ya hatari umeiamua wewe mwenyewe.
Yes.
Kukata tamaa ni kuamua kuishi katika hali ya manyanyaso unayoishi nayo, lakini kukataa kujipa uimara wa kupambana na ile hali unayopitia ni hali ya kuamua hatima yako njema ya baadaye.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Kabisa.